Mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, inadaiwa kwamba ndugu yetu Segerea inamuita, deni la shilingi milioni 1 litamtokea puani. Inasemekana lakini eti kwenye line niko na fundi wa magari ana povu moja zito sana.
Ishi bwana, huyu mshikaji ilikuwa mwaka jana aliniletea Matonya huyu nani Violet huyu.
Nani huyo? Matonya, ehe.
Aliniletea hiyo Mitsubishi ya hiyo. Alienda mtaa wa Lindi akahangaika sana, akasema anatafuta injini. Wale Waarabu wakamwambia, bwana, hii injini kuna mshikaji wetu mmoja ambaye alikuwa yuko Mitsubishi, ndio anaweza akakufungia ukamalizana na matatizo. Alivyonipigia mimi nikawa nimeenda na Mitsubishi double cabin mpaka pale mtaa wa Lindi.
Ndiyo.
Kufika pale akaniambia gari iko magereji Tegeta, inatakiwa ikafungwe engine. Tukaelewana naye, sikumchaji hata hela ya kubeba ile engine. Kabidi nibebe ile engine na vijana wangu, tukaenda mpaka magereji, tukaifunga ndani ya masaa 3 tukawa tumeiwasha. Akanilipa keshi. Sasa akawa ameipenda kazi yangu, akaniambia bwana, hii gari naomba ukaicheki, maana inagonga chini na shida nyingine nyingi tu. Nikamwambia sawa. Pesa yake kweli dogo, mimi nikamtuma akachukua gari akaileta. Kuileta nikampa orodha ya vifaa. Yule mshikaji akasema mimi nimesafiri nimeenda Sumbawanga, maliza kila kitu. Ile gari ilikuwa imechoka chini, ikaja bili kama 1,100,000 na laki nne. Akaniambia fundi, maliza kila kitu, nikirudi kutoka Sumbawanga takukeshi. Basi mimi nilikuwa nimekamilisha ile gari. Baada kama ya siku 4 hivi akawa amerudi, akaniambia njoo na gari Mbezi Jogoo huku. Nikaenda mpaka Jogoo, akanipigia akaniambia niko Mbezi Beach. Nikaenda mpaka Mbezi Beach, kaingia pale kwenye ATM kavuta shilingi 400,000. Nikamwambia Matonya, mimi nakudai 1,100,400,000. Akasema hawajaniingizia hela, lakini usijali, baada ya siku 2-3 takukeshi hela yako. Ikawa saundi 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 mpaka mwaka ukaisha. Sasa mwaka huu mwanzoni nikamkumbusha, nikamwambia Matonya, vipi pesa yangu? Ah bwana, hali ngumu, unajua tena sijui nini. Basi kila nikimpigia mara ananiweka bize, mara apokee simu.
Calling.
Hello.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam, habari yako?
Njema. Ndugu yangu, mbona simu zangu upokei? Naitwa Vedasto, fundi wa magari.
Vedasto, fundi wa magari gani?
Nimekutengenezea Mitsubishi.
Wewe Sudi Brown unajifanya wewe Sudi, nishakujua ni wewe Sudi. Sauti yako haiwezi kunipotea.
Mambo vipi Tonya?
Wewe Sudi, acha uoni bana. Poa sana, niambie.
Aisee, huku da mambo ni moto. Limekuja faili lako hapa nikasema ah, Matonya huyu huyu.
Faili gani tena Sudi? Mbona mafaili yangu yanakuja tu hapo kwako? Unajuja kutafuta mafaili yangu sana.
Eh?
Tafuta basi ya mafaili mengine mazuri. Matonya hana mambo machafu tu bana. Bana mimi nishakuwa mtu mzima bana. Na ni vipi bana? Mafaili ya mwaka gani kwanza hayo?
Hili limekuja limeanzia mwaka jana mpaka mwaka huu.
Ah, mimi sijawahi kutumia Mitsubishi kwanza. Mimi sijatumia Mitsubishi.
Eh?
Sijawahi kutumia hiyo gari kwanza.
Uliuza?
Muulize vizuri, muulize vizuri. Mimi ni mjasiriamali bwana Sudi Brown. Wewe unaelewa kila siku mimi nauza magari na nanunua magari.
Ndio.
Mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo labda ilikuwa gari langu ya biashara na nini, lakini sijawahi kutumia Mitsubishi. Mimi situmii Mitsubishi. Labda kwenye kuuza sawa, nimeuza, lakini kutumia situmii Mitsubishi.
Sawa sawa. Anasema kwamba amekutengenezea na umebakisha milioni 1 tu ndogo.
Kabakisha kwangu.
Ambayo
Mwambie aje ofisini kesho Sudi. Labda vijana wangu hajaongea nao vizuri, aje tuongee mimi na yeye. Mwambie aje ofisini.
Asiende kule kwenye mambo ya Segerea Segerea.
Lakini biashara ya magari inafanyika biashara no, nazungumzia kwamba huyo sijawahi kutumia Mitsubishi kwanza. Kwa hiyo kama kuna tatizo aje ofisini ataongea na watu. Mimi sihusiki huko. Mimi nafanya biashara zangu clean kabisa Sudi.
Ndiyo mzee baba.
Mimi biashara zangu ziko clean kabisa, sina tatizo kabisa.
Sawa sawa. Basi nitamsindikiza mzee baba.
Alafu watu wafanye, mwambie aje ofisini, msindikize, njoo naye, mwambie aje. Mwambie watu wakae, mwambie asiwe anamzungumzia Matonya tu muda wote bana, afanye shughuli nyingine za kufanya bana.
Aya, poa poa. Sawa mzee baba.
Karibu sana Sudi Brown. Lakini usinibadilishie sauti, mimi nakujua vizuri hata nikilala Sudi.
Tonya moja.
Sudi Brown.